Tupige jambo moja kiufundi kidogo. Najua wewe ni Sheikh, ili jambo kiufundi kidogo. Kauli mbiu ya mashindano yetu mwaka huu inayosema Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Kauli hii inafanya kazi kiasi gani katika maisha ya leo?
Mimi nafikiri kwamba kauli hii itakuwa na kazi kubwa sana kwa sababu ukisema kauli ya Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule ambaye atakayekwenda kinyume na utaji wangu mimi basi atakuwa na maisha ya dhiki.
Ndio.
Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kadhalika ya kwamba Qur'ani hii itakuja kumuinua yule ambaye itakuja kuwainua baadhi na itawafanya nini, na itawafanya wengine kuwa chini. Na kumbuka pia kauli ya Ibn Abbas anazungumza na kusema ya kwamba takafala Allahu liman qaraa alquran wa amila bima fihi, Mwenyezi Mungu amekwisha weka dhamana, amejiwekea dhamana, amemwekea dhamana mtu ambaye atakaisoma Qur'ani kisha akaifanyia kazi, alla yadhilla fi dunya wala yasqa fil akhirah. Kwanza hatopotea katika dunia hii na wala hatokuwa na shida siku ya Kiyama. Allahu akbar.
Allahu
Kwa hiyo kwamba yule yoyote ambaye anayejua kwamba hataisoma Qur'ani na akafuata yaliyomo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atamuinua, atampa maisha mazuri na hatobabaika katika ulimwengu huu na hatopata shida siku ya Kiyama.